Nyingine ikiwa ni pamoja na World Wide Fund Kenya WWF imeshuhudia zaidi ya ekari 20 ambazo zilikuwa zimeharibiwa zikirejeshwa kwa kuhimiza jamii zinazoishi karibu na mikoko kupanda miti zaidi. Tayari vikundi vya wanawake vimeundwa na kuwezeshwa kupitia mafunzo ya jinsi ya kuandaa vitalu vya miti ya mikoko ambavyo baadaye wanaviuza kwa taasisi ya utafiti wa misitu nchini KEFRI kwa ajili ya kupanda katika mkondo huo huo.
Mida Creek is facing a number of threats, including the mangrove resources, like cutting down of the trees for use in building materials as well as for firewood. But there's also some emerging threats on bait harvesting that is causing the mangrove trees to be weak. That's jeopardizing the mangrove ecosystem. So WWF Kenya is engaging and working with communities through the community CFAs here in Mida Creek to protect, conserve, and restore the mangrove ecosystem.
Kupitia kwa ushirikiano ambao tuko nao kati ya Kenya Forest Service na WWF kupitia huu mradi wa 222 Benefit, tumeweza kusaidia wananchi wa hapa, wameweza kutusaidia kufanya mambo ya capacity building, kuwapatia mafunzo ambayo itawasaidia katika kufanya vikundi kuwa na nguvu na zaidi kuwashirikisha zaidi katika uhifadhi wa mkoko katika hapa Mida Creek.
Na kilichotuvutia hasa kuanza haya mambo ya upanzi wa mikoko ni sisi tulikuwa na mradi wa kufuga nyuki. Sasa tukaona kwamba hii mikoko inapendwa sana na hawa nyuki. Sasa kule tuliko tega ile mizinga yetu, tukaona huu uharibifu umekuwa zaidi, mikoko inakatwa. Sasa tukaanza pale patakapokatwa mkoko tunapanda mti. Tukiona pameathirika.